Pengine una cha tofauti umekiona kimebadilika kwa wachezaji leo hii kutoka kupoteza mchezo wa Dodoma, lakini pia wakihitaji hii mechi kwa sababu nyinyi ni mabingwa watetezi pia?
Nimezungumza na wachezaji hapa kama wawili watatu hivi. Kitu pekee ambacho wanakisisitiza na wamekiomba hata mimi nikiseme kwa wanachama na mashabiki wetu. Sasa hivi hapa tupo katika hatua za mwisho za msimu. Tumeshaingia nusu finali CRDB Cup. Bado mechi 7 kwenye kombe la NBC ligi iweze kumalizika. Vyovyote itakavyokuwa, yani hawa ndio wachezaji wetu ambao tutaenda nao mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo wanaomba sana mashabiki. Mistakes zinatokea kwenye pitch, lakini zisiwe mistake za kuona kwamba hakuna ambacho wanafanya kwenye hii timu, kuona kwamba hawastahili hata kuwa kwenye hii timu. Kwa hiyo ombi lao ni wanachama na mashabiki washikane nao kwanza kipindi hiki, kila mmoja awe nyuma ya timu, tupate matokeo mazuri. Hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anayeingia kwenye pitch hapa kwa ajili ya Yanga ifungwe. Wote wanakuja, wanatoil kwenye uwanja wa mazoezi, wanatoil kila siku kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ujumbe wao sio kwa ajili ya kufungwa na Dodoma. Unajua kwenye football sio kufungwa na Dodoma Jiji. Mwenyezi Mungu aepushe, watu kafungwa mchezo mwingine. Lakini haimaanishi kwamba wachezaji hawa wanakuja kwa ajili ya kutaka kufungwa. Kwa hiyo wamenituma tuutumie ushindi wa leo tukajitafakari, tu katika hatua za mwisho za kumaliza msimu. Tuna makombe mawili ambayo tunatakiwa tuyatetee, tunatakiwa tu wamoja, tusimame nyuma ya kikosi chetu, tuwape nguvu waweze kutupambania tuweze kupata matokeo mazuri mwisho wa msimu inshallah.